Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo, Alhamisi hii njema ambayo Bwana ametupa neema ya kukutana pamoja katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Namshukuru Mungu ambaye amenipa ujumbe wa kinabii ili nikaweze kuzungumza nawe. Mungu anasema ya kwamba moto aliyouwasha ndani yako, ule moto wa kumtumikia, anakuagiza Alhamisi ya leo, moto huo usizimike. Mambo ya Walawi sura 6 mstari wa 9 mpaka 13. Nitasoma ujumbe huo halafu nitaenda kumshukuru Mungu, tutembee katika ujumbe huo. Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Maandiko yanasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, mwagize Haruni na wanawe, uwaambie amri ya sadaka ya kuteketezwa ndiyo hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na moto huo wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani, na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake. Naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketeza sadaka juu ya madhabahu. Kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya marago hata mahali safi. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi. Naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake. Naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Mpendwa msikilizaji wangu, napenda nikuletee ujumbe huu wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, nami ninaomba nimshukuru Mungu kabla ya kuendelea. Ninalitukuza na kulihimidi jina lako Mungu mkuu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliyetuzaa mara ya pili kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu. Ninakushukuru Mungu wangu kunipa neema alfajiri hii ya leo kuzungumza na mtoto wako huyu. Baba, ninalihimidi na kulitukuza jina lako. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa kutupa Mungu kibali cha kukutana pamoja katika kipindi hiki. Baba, ninaomba ukazungumze na watoto wako. Mungu wangu aliye hai, ninaomba ukazungumze na watoto wako. Ukanitumie tu kama chombo kuzungumza nao. Neema yako Mungu ninaomba ikawe nasi. Utukufu wako Baba ninaomba ukawe pamoja nasi. Zungumza na watoto wako Baba, na mimi niko tayari Mungu ukanitumie kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kuna sababu ya msingi kujiuliza swali hili. Kwa nini moto uliokuwa ukiwaka madhabahuni haukupaswa kuzimika? Ukijifunza katika maandiko matakatifu, Walawi na makuhani waliagizwa mara kadhaa kuhakikisha wanatunza moto wa madhabahuni kuwa unawaka kila siku. Mungu alitaka moto huu usizimike, na alikuwa na sababu za msingi kabisa. Kabla ya Mungu kutoa agizo hili, na kuwa sheria, Mungu alipata kumtokea mtumishi wake Nabii Musa kwenye moto. Alimtokea katika kijiti cha moto. Alimtokea katika kijiti cha moto kule jangwani. Musa alipokutana na Mungu alikiona kijiti kikiwaka moto halafu hakiteketei. Mungu akamtokea akazungumza naye. Alimtokea katika kile kijiti kilichokuwa kikiwaka moto. Na ukifuatilia katika safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda mpaka Kanaani, unaona mara kadhaa Mara nyingi Mungu alijitokeza kwa wana wa Israeli kupitia nguzo ya moto usiku. Aliwaongoza wana wa Israeli kupitia nguzo ya moto usiku. Lakini ilipokuja sheria, Mungu aliwaambia kwa habari ya sadaka ya kuteketezwa, aliwaamuru ya kwamba moto usizimike hata siku moja. Moto ulipaswa kuendelea kuwaka madhabahuni kila siku pasipo kuzimika. Neno hili linazungumzwa katika mistari hii, mstari wa 9, wa 12 na wa 13. Moja ya sababu ya msingi kabisa kwa nini Mungu aliamuru moto uendelee kuwaka kila siku katika madhabahu ni kwa sababu moto ilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu katika sadaka zile za kuteketezwa. Moto ulikuwa ni ishara ya Mungu katika zile sadaka za kuteketezwa. Moto uliposhuka kwenye zile sadaka na kulamba na kuteketeza zile sadaka, watu walipiga kelele kwa furaha na wakasujudu kumtukuza Mungu kwamba ameweza kupokea zile sadaka zao. Kwa hiyo moto katika ile madhabahu ulionekana kwamba uliwakumbusha wanadamu ya kwamba ile ilikuwa ni nguvu ya Mungu. Ilikuwa ni nguvu ya Mungu. Na mimi nimekuwa nikijiuliza mara nyingi sana. Huwa ninapenda sana kuambia watu mahali na mahali. Nafikiri ni muhimu sana kujifunza kujua au kuwa na experience ya uwepo wa Mungu mahali fulani katika kusanyiko. Unatambuaje kwamba hapa kuna uwepo wa Mungu? Kuna ishara gani inayokuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na wewe? Labda msikilizaji wangu, kama ulishawahi kujiuliza swali hili, unatambuaje kwamba Mungu yuko pamoja nawe? Ishara gani inakuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja nawe? Una ishara gani ambayo inakuonyesha? Wana wa Israeli, moto ulikuwa ni ishara ya kwamba ile ilikuwa ni nguvu ya Mungu. Ilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu katikati yao. Walipoiona nguzo ya Mungu usiku ikiwatembeza katika jangwa, waligundua Mungu yuko pamoja nao. Na hata walipokuwa wakitoa sadaka zao, Mungu alipolamba zile sadaka kwa moto, walijua, oh, Mungu yuko pamoja nasi. Nyakati fulani mtumishi wa Mungu Gideoni, Mungu malaika alipoenda kuzungumza naye, Gideoni akasema, nitaaminije kwamba huyu ni Mungu? Akaandaa sadaka. Mungu akashuka akailamba ile sadaka kwa moto. Gideoni akaelewa ya kwamba huyu ni Mungu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 24, maandiko yanasema kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo moto unawakilisha uwepo wa Mungu. Moto unawakilisha uwepo wa Mungu. Katika Agano Jipya, mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji alitabiri kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo, na akasema ya kwamba Bwana Yesu atakapokuja, yeye atatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 11 anasema hivyo mtumishi wa Mungu, anasema mimi nawabatiza kwa maji, lakini yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo moto uliashiria alama ya hukumu na ya utakaso, lakini pia ilitukumbusha kwa habari au inatukumbusha kwa habari ya Roho Mtakatifu kuja siku ile ya Pentekoste, alivyoshuka kwa zile ndimi za moto. Na kila siku Mungu anatamani kuona ya kwamba moto huo wa Roho Mtakatifu ndani yetu ukiwaka kila wakati. Mungu anatamani kuona ule moto aliouanzisha ndani yetu siku tulipookoka, moto huo ukiendelea kuwaka, moto huo tukiendelea kuframe, ukiendelea kuwaka ndani yetu tunapomtumikia Mungu. Moto wa Roho Mtakatifu uliomo ndani yetu ambao Mungu aliuanzisha mwenyewe tulipomwamini Yesu na Roho Mtakatifu kuingia ndani yetu, moto huo unapaswa kuwaka kila siku. Moto huo Mungu anatamani kuona ukiwaka ndani yetu kila siku. Nyakati fulani Mungu aliwakemea sana watu katika makanisa fulani. Ukisoma katika maandiko katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6 hivi, unakumbana na kisa ambacho mtumishi wa Mungu Paulo alishangaa ni namna gani ambavyo Wagalatia waliuzimisha ule moto wa Roho Mtakatifu ulikuwa ndani yao. Sikiliza maneno haya. Wagalatia sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Maandiko yanasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu na kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho Mtakatifu kwa matendo ya sheria au kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatanishwa na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kwa vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Mpendwa msikilizaji wangu, ninataka umtafakari Mungu Alhamisi ya leo, hasa tunapoenda kujiandaa kwenye maombi ya siku tatu kuanzia kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tunapoenda kufunga na kuomba kumtafuta Mungu katika maombi yetu. Ninataka nikutie wivu, mpendwa msikilizaji wangu. Ule moto ambao Roho Mtakatifu aliuanzisha ndani yako ulivyoanza kumtumikia Mungu, ule moto umeenda wapi, mpendwa msikilizaji wangu? Ule moto wa kumtumikia Mungu umeenda wapi? Ule moto wa ibada umeenda wapi? Ule moto wa kufunga na kuomba umeenda wapi? Ule moto wa kushuhudia watu umeenda wapi? Ule moto wa kufanya kazi ya uinjilisti umekwenda wapi? Kwa nini umeuzimisha ule moto wa Roho Mtakatifu aliouanzisha ndani yako? Wako watu wameuzimisha moto wa Roho Mtakatifu, na maandiko yanasema kwamba tusimzimishe Roho Mtakatifu ndani yetu. Mungu anatamani kuona ule moto ambao Roho Mtakatifu aliuanzisha ndani yetu, moto huo hauzimiki. Anatamani kuona moto huo ukiendelea kuwaka. Anatamani kuona moto huo ukiendelea kuwaka siku kwa siku. Anatamani kuona Mungu wetu moto huo ukiendelea kuwaka ndani yetu. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusihi Alhamisi hii njema tunapoenda kumtumikia Mungu, hebu ninaomba ukauhuishe moto huo. Ninataka leo tumruhusu Roho Mtakatifu kuhuisha moto huo, akauwashe kwa upya, ukaendelee kusonga mbele katika kumtumikia Mungu. Usikubali kuzuia moto wa Roho Mtakatifu uliokuwa ukiwaka ndani yako. Usikubali kuuzimisha hata siku moja. Usikubali mazingira yakauzimisha moto wa Roho Mtakatifu uliokuwa ndani yako. Usikubali mtumishi yote akauzimisha moto wa Roho Mtakatifu uliokuwa ndani yako. Usikubali mume wako au mke wako kuzimisha moto wa Roho Mtakatifu aliyouwasha ndani yako. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusihi sana katika jina la Yesu. Ninataka nikuone ukikubali neema ya Mungu ikaiweze kuuwasha moto huu. Maandiko yanazungumza kwa habari ya mtumishi wa Mungu Mfalme Suleimani alipokuwa ametoa sadaka na kumwomba Mungu maombi mengi sana. Katika Mambo ya Nyakati sura 7 mstari wa kwanza anasema, basi Suleimani alipokwisha kuomba maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba. Kama ambavyo nimesema, mpendwa msikilizaji wangu, moto ulifanyika kuwa ishara ya Roho Mtakatifu, ishara ya Mungu kutembea katikati ya kundi la watu. Na hata leo bado Mungu wetu, kwa kuwa ni moto ulao, bado moto huu unaendelea kuwaka ndani yetu. Ikiwa moto wa Roho Mtakatifu hauwaki ndani yako, basi ujue lazima kunakuwa na shida. Utakuwa na shida, mpendwa msikilizaji wangu. Ninataka ukatembee kwa nguvu ya Mungu, moto wa Roho Mtakatifu ukiendelea kuwaka ndani yako. Ninataka kuona moto wa Roho Mtakatifu ukiendelea kuwaka ndani yako. Nataka kuona moto wa Roho Mtakatifu ukiendelea kuwaka ndani yako. Katika Waebrania sura 12 mstari ule wa 20, mstari wa 28 na 29, maandiko yanasema kwamba basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Hakika mpendwa msikilizaji wangu, Mungu wetu tunayemtumikia ni moto ulao. Mungu wetu tunayemtumikia ni moto ulao. Moto huo haupaswi kuzimika ndani yetu, na Mungu ataweza kushusha moto wake ndani yako. Usikubali moto huo ukazimika ndani yako. Ninataka kuona moto huo ukiendelea kukua. Ninataka kuona moto huo ukiendelea kuwaka ndani yako na kuteketeza kila nguvu za yule adui, kuteketeza kila tabia iliyo mbaya ndani yako, kuteketeza kila tabia iliyo chafu ndani yako, ili Mungu akaweze kukutakasa. Moto wa Roho Mtakatifu ni ishara ya utakaso ndani yetu, ni ishara ya hukumu ndani yetu. Ninataka nione moto wa Roho Mtakatifu ukiendelea kuwaka ndani yako, na siku ya kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tunapoenda kutafuta uso wa Mungu kwa maombi ya kufunga, ninataka kuona moto wa Roho Mtakatifu ukiwaka ndani yako, msikilizaji wangu. Ninataka kuona moto wa Roho Mtakatifu ukiwaka ndani yako. Ninataka kuona Moto wa Roho Mtakatifu ukiwaka ndani yako, na wala usikubali kuuzimisha moto wa Roho Mtakatifu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante kwa sababu Mungu wangu umewasha moto wako kwa upya ndani ya msikilizaji wangu huyu ambaye alikuwa ameuzimisha moto wako e Bwana, lakini huyu mwingine moto wako ulikuwa umepungua. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa kuuchochea kama ulivyowaagiza makuhani ya kwamba moto ukaendelee kuwaka, wasiuzimishe. Nawe Mungu natuagiza asubuhi ya leo ya kwamba tukaendelee kuuchochea moto kwa kuitenda kazi yako, tukaendelee kuchochea moto wa Roho Mtakatifu kwa kuitenda kazi yako, kwa kuendelea kuishi maisha ya utakatifu, kwa kuendelea kuishi maisha ya kukupendeza wewe, kwa kuendelea kujitoa kukutumikia wewe, tukaendelea kuchochea moto. Na hata ndio maana ukasema kwamba tuchochee karama ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Ninaomba Mungu kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu, hebu chochea Mungu moto, chochea moto wa kukutumikia wewe, chochea moto wa kuhubiri Injili, chochea Mungu moto ndani yake. Msikilizaji wangu ambaye unasikia Mungu akizungumza nawe kwa ajili ya jambo hili, ninataka nikusaidie asubuhi ya leo. Mungu anatamani ule moto ambao ulikuwa umeuzima ndani yako, anataka ukapate kuuchochea siku ya leo. Na mimi ninataka uambatane pamoja nami, wewe ambaye kwa kweli unajisikia ulikuwa umerudi nyuma, ulikuwa umerudi nyuma katika kumtumikia Mungu, ule moto ambao Roho Mtakatifu alikuwa ameuwasha ndani yako ulikuwa umeuzima. Mungu anataka akusaidie asubuhi ya leo. Ninataka uambatane pamoja nami kuzungumza, nataka uambatane pamoja nami kuomba maombi haya. Hebu sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii. Ninaomba rehema mbele zako. Ninaomba unirehemu. Ninakuomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Kuanzia leo ninajitoa kukutumikia Mungu maisha yangu yote. Nitakase kwa damu ya Yesu katika uovu, katika makosa na dhambi zangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ee Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, unifinyange na kunitia nguvu kukutumikia wewe. Washa ule moto wa Roho wako Mtakatifu, unitakase katika jina la Yesu. Amen. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu huyu ambaye ameomba maombi haya pamoja nami. Kama magharibi na mashariki ndivyo ambavyo Mungu huwa unasahau dhambi zetu na kusahau kabisa. Ninaomba Mungu wangu umsamehe mtoto wako huyu na kumtakasa kwa damu yako mwana-kondoo. Ninaomba Mungu mtoto wako huyu anapoenda kukutumikia wewe kwa uaminifu kabisa kuanzia leo, na wewe Mungu ambaye umeuwasha moto huu ndani yake, Baba, ninakuomba ukatembea pamoja naye, msaidie kutulia katika mapenzi yako, ili Bwana akaweze kukutumikia vyema kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye umeomba maombi haya pamoja nami, ninataka nikakuombee wewe ambaye yamkini ni dhaifu katika eneo lolote, lakini wewe ambaye umeomba maombi haya toba pamoja nami, nitafurahi sana ukinijulisha ili niweze kukuelekeza ni nini kikupasacho kufanya ili moto huo usiweze kuzimika tena. Ninaomba nikaombe na wewe ambaye una udhaifu katika mwili wako. Mungu uliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninaomba Mungu unyosha mkono wako juu ya mtumishi wako huyu ambaye amesikia ujumbe wako wa kinabii. Baba, ninaomba neema ya uponyaji juu yake. Mungu mwaminifu, ninaomba uponyaji Mungu juu yake. Ninaomba Mungu umponye. Ninaomba Baba umponye. Ninaomba Mungu umponye katika jina la Yesu. Neema yako Mungu ya uponyaji Baba, ninaomba ikawe juu yake, ukamponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Mungu ikasimame pamoja naye, wala Mungu simpungukie. Ponya damu yake. Ponya Mungu mtoto wako huyu ambaye anasumbuliwa na ugonjwa ukimwi. Ponya mtoto wako huyu ambaye anasumbuliwa na kansa. Ponya mtoto wako huyu ambaye anasumbuliwa na kisukari. Ponya mifupa, ponya nyama, ponya ngozi, ponya mfumo wao wote katika mwili wake. Naomba Mungu umponye katika jina la Yesu. Neema yako Mungu ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kunishirikisha, namba zangu ni 0758 443875. Naomba nirudie namba hii 0758 443873. Nitarudia 0758 443873. Naomba utanipigia simu, kama nisipopokea niachie ujumbe na hakika nitawasiliana pamoja nawe. Lakini pia ninakusihi sasa, hebu jiandae kwa ajili ya kesho Ijumaa. Kama utapata nafasi, ungana pamoja nami Ijumaa au Jumamosi au Jumapili, tukafunge na kuomba pamoja nawe. Tunataka tukamtafute Mungu kwa ajili ya mambo fulani fulani. Hebu jiandae na tutaenda kuomba kwa ajili yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Ninapenda nikutakia baraka za Mungu unapoenda kumtumikia Mungu Alhamisi ya leo. Mungu akakubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe.